Presha ya macho ni miongoni mwa magonjwa ya macho ambayo ni hatari na huua macho kwa haraka mno, hivyo vituo vingi vinatakiwa kupima presha ya macho tofauti na kupima mambo ya miwani au magonjwa mengine mbalimbali. Albert Kimaro, mtaalamu wa afya ya macho Nuru Optics, amesema hayo wakati akizungumza na Tanga Television, ambapo amesema licha ya kuwepo kwa magonjwa ambayo yanaweza kusababisha mtu kutokuwa na uwezo wa kuona, presha ya macho ndiyo inatajwa kuwa ndiyo ugonjwa hatari zaidi.
Kwa sababu presha ya macho inaua macho haraka mno. Mgonjwa anaweza akafika ukapima kila kitu, ukapima kwenye kuona haoni vizuri, ukaenda kwenye baadhi ya magonjwa kama sukari, presha pia ukakuta haoni vizuri. Sasa kuna kinachobakia kama presha ya macho. Ukienda kupima presha ya macho unakuta iko juu, na presha ya macho inaharibu uwezo wa macho. Kuna nerves ambazo zinakufa za macho, na zile nerves au mishipa ya fahamu ya macho ikishakufa ni kwamba haiwezi ikatibika, na inavyotokea kwamba haitibiki, na maana unakuwa kipofu.
Vile vile mtaalamu huyo anabainisha kwa upande wa wazee ugonjwa huo huwa taratibu, sambamba na kueleza kuwa mara nyingi wazee pia hukumbwa na ugonjwa wa mtoto wa jicho ambao husababishwa na miale mibaya ya jua au ukungu.
Na hii pressure ya macho ni kwamba inakuja katika umri zote. Kuna watoto, watu wazima, kuna ya wazee, wazee ambao ndio wengi, na wanasema ni inaua taratibu, wanaita ni silent killer, inaua taratibu kwa wazee. Inavyoua ni kwamba yeye hawezi kujitambua kwamba nina shida ya pressure ya macho. Otherwise baadaye huko anaweza kagundua kwamba mbona uwezo wangu wa kuona unapungua, sioni vizuri. Kwa hiyo anavyokuja tu tunampima, tukigundua na pressure ya macho tunamwanzisha dawa, inastopisha isiendelee tena kuharibu jicho, tunakuwa tumemuokoa. Kuna zingine ambazo zinakuja za ghafla ambazo ndo zinahitaji upasuaji wa haraka. Kwa hiyo mgonjwa akifika, tushagundua, tunamrefer hospitali kubwa, anaenda anapewa matibabu. Tofauti na hapo, kuna magonjwa mengine kama mtoto wa jicho ambayo nayo ni common, japokuwa ni zaidi ni kwa wazee pia.
Kinga ni bora kuliko tiba. Meneja kutoka Nuru Optics, Riaz Jaffa, ameshauri jamii kupima magonjwa ya macho mara kwa mara ili kujua kama kuna tatizo.
Tunashauri sana watu wajaribu kujitokeza, wapime, wakiona wana matatizo, kichwa inauma, macho yanavuta, stress mara nyingi sana. Kwa hiyo tunashauri sana watu wapime mara kwa mara, angalau wajue tu kwamba hamna tatizo. Sio lazima kwamba ukija kupima unakuta matatizo. Ni mara nyingi sana unakuta watu hawana tatizo, lakini ni bora tu wapime ili wajue ni kitu gani inaendelea, na kama kuna tatizo kuna namna wanaweza wakapewa ushauri warekebishe hiyo tatizo ili isije ikawa ni tatizo ndogo ikawa ni kubwa sasa kesho. Kwa hiyo tunashauri sana watu wapime as soon as possible.
Endapo ukigundulika una presha ya macho na ukiwahi, unaanzishwa matibabu ya dawa ili kuzuia ugonjwa huo, dawa ambazo utazitumia kwa maisha yako yote. Ibrahim Kunoga wa Tanga TV.